Gentlemen, hit them up with this one.
Wiki hii rapper Kendrick Lamar anakuja na albamu yake ya tano baada ya ukimya wa takriban miaka 5 kwenye game bila kuachia album, na album hii ilitangazwa kwamba itaitwa Mr. Morale and the Big Steppers. Inatoka wiki hii siku ya Ijumaa na itakuwa ni Mei 13. Sasa msanii huyu amekwisha kuachia kazi ya kwanza. Hii ni kazi mpya inaitwa The Heart Part 5. Ni mwendelezo wa The Heart Session kama ambavyo tumekuwa tukiona baadhi ya artists hapa Tanzania, mfano Young Killer huwa na ile freestyle session ya kwanza mpaka tatu, nazungumzia Sinaga Swaga. Unamwona mtu kama Young Lunya ana freestyle session, lakini hata kwa nchini Marekani pia kuna baadhi ya wasanii wanachia album, unaona kuna Carter 1 mpaka Carter 5, ama Migos wana ule mwendelezo wa albums Carter 1 mpaka Carter 2, Carter 3, and hata upande wa filamu pia tumekuwa tukiona kuna mwendelezo baadhi ya filamu. So rapper Kendrick Lamar session ya kwanza ilikuwa ni The Heart Part, The Heart Part 2, The Heart Part 3, The Heart Part 4, and now amekuja na The Heart Part 5 video. Ni kazi ya kipekee sana kama ambavyo unafahamu, ukisikia rapper Kendrick Lamar anachia kazi, basi ujue kabisa hiyo kazi itakuwa ya kuchezeka, bali ni kazi ambayo unatakiwa kukaa chini tukumsikiza kile ambacho ana speed, yani ana speed bars, ana speed conscious. Haijawa na nguvu kubwa sana upande wa uwekezaji hii video, lakini imekuwa na ubunifu mkubwa sana kiasi kwamba huenda kwa ametumia gharama kubwa kuhakikisha kile ambacho kwa ameplan kukideliver kupitia kazi hii ya Kendrick Lamar. Mkwanja mrefu sana kwa umetumika hapo. Kitu cha ajabu zaidi ni single ama video ambayo imetumia location moja tu, na naweza kusema ni kama hajatumia blue, basi ni green screen effect ambayo ametumia Kendrick Lamar kupitia hii kazi ambayo pia amehusika kama director, na mwanzo mpaka mwisho takriban dakika 5 ya hii kazi ya The Heart Part 5 sehemu moja kama ambavyo nimekuambia imetumika, lakini upande wa ubunifu ni ubadilikaji wa sura ya rapper Kendrick Lamar katika kila session, na kutumia waigizaji, rappers, na hao wote ni mastaa wakubwa kwa nchini Marekani. Verse ya kwanza kupitia The Heart Part 5, rapper Kendrick Lamar amespit bars ikiwemo kuwashukuru mashabiki zake kwa naye katika kipindi chote tangu ambavyo alikuwa msanii wa chini sana mpaka sasa kuwa rapper ambaye ni mkubwa na ana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Lakini kwenye verse ya pili ndipo akaanza kufanya mabadiliko ya sura, yani the way ambavyo kwake spirit unamwona akaanza kubadilika kuja na sura ya jamaa anaitwa O.J. Simpson, na kisha akaspeed bars kidogo akabadilika na kwenda kwenye sura ya rapper Kanye West. Wakati huo anaendelea kuchana akabadilika sura na kuwa Just Mode, huyu jamani mwigizaji kupitia filamu ya Empire, na kisha mara baada ya hapo akarudi kwenye sura yake halisi. Natamani ningekuonesha hizi video the way ambavyo mabadiliko haya yanatokea kwa rapper Kendrick Lamar kupitia hii single, lakini ni ngumu, but nadhani unaamini kwa hizi picha ambazo nakuonesha hapa. So haya ni mabadiliko ambayo yalikuwa yanatokea on the meanwhile kipindi ambacho kazi ilikuwa ikiendelea. So jamaa kachana kachana, afu kuna muda akaamua kubadilika na kwenda kwenye sura ya mwigizaji Will Smith. Hakuishia hapo, rapper Kendrick Lamar akaamua kupay tribute kwa Kobe Bryant ambaye alifariki mwaka 2020, lakini pia rapper Nipsey Hustle ambaye alifariki kwa kuuawa kwa kupigwa na risasi March mwaka 2019. Hizi ni sura pia ambazo rapper Kendrick Lamar amezitumia, yani kubadilika, kufanya mabadiliko. Kuna muda akaanza kuonekana kama Kobe Bryant na mwisho akaamua kuonekana kama rapper Nipsey Hustle na kuitumia sura ya marehemu Nipsey Hustle pakubwa sana kuliko hao mastaa wengine ambao nimekutajia kama Will Smith, Kanye West, Kobe. So Nipsey Hustle ameweza kumpa nafasi kubwa, na sio hivyo tu, akaamua kureflect, yani kuchukua ule uhusika wa yeye kama ndiye Nipsey Hustle na kuzungumzia kifo chake ambacho alisikia akisema kwamba nimewasamehe wale wote ambao walihusika kwenye mauaji yangu, na kwa mafans naomba msichukulie hiyo personal, na kuishia hapo pia. Wakati huo rapper Kendrick Lamar akiwa katika muonekano huo, Nipsey Hustle akasema, lakini naamini mliosababisha mauaji haya nafsi zenu zinawasuta pakubwa. Najua iliwauma sana kipindi ambacho mlitumia vidole vyenu kwa pull trigger, yani ikimaanisha kwamba kufyatua risasi mpaka kupelekea kuiondoa maisha yake, na kumaliza kwa kusema kwamba alimaliza mission yake licha kwamba hakuwa tayari kuondoka kwa muda huo, yani kumaanisha kwamba kufariki kwa muda ule ambao waliondoa maisha yake. Huyu ni rapper Kendrick Lamar, na tunasema huu ni ubunifu wa kipekee sana, kwani siku zote tunasema rap sio tu upande wa kuspeed bars, yani kuonesha kwamba ni mzuri upande wa lyrics, lakini pia upande wa ubunifu ndio sehemu ambayo unatakiwa kuchukua asilimia zote. Na rapper Kendrick Lamar kwa hiki ambacho amekuja nacho imeonyesha wazi kwamba album yake itakuwa na madini ya kutosha, na sio hivyo tu, hata kazi hii haijafikisha masaa 24 tangu kutoka kwake, tayari imeshafikisha views almost milioni 5 point something, na hii inaonyesha wazi kabisa mashabiki Walikuwa wamemisi kazi za msanii huyo rapper Kendrick Lamar. Mr. Morale and the Big Stepper, Mei 13 mwaka 2022, nazungumzia Ijumaa wiki hii itatoka rasmi. Hii hapa ni SNS Mini Gen.